Na, oh mama, oh na na na, manyanyaso kijinsia Choma anapitia, kulazimishwa kuolewa.
Yaani wewe shoga yangu wewe unakera kama nini wewe? Mimi si nilikwambia iko kicheusi chako kile.
Si nimekwambia kwamba amepigiwa simu tu ya dharura mara moja. Alinipigia simu akaniambia njoo, kwa hiyo atakuwa amepata dharura.
Dharura wapi? Kwanza kijana chenye kibaya unahangaika nacho.
Sasa tuishie hapo hapo. Nishai kuingilia kwenye masuala ya vinyago yako tena, kale kajuma kale. Kale kajuma kale. Kama mtu akaeleweki mbele wala nyuma. Hela yenyewe kukutumia shida. Tena umeniuze mtoka bwana hapa.
Ila kweli Juma mbaya, lakini shoga yangu usikasirike kama hivyo.
Niache, achana na mimi.
Odi. Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, niko poa, namshukuru Mungu. Hofu kwako.
Niko poa.
Ah. Kidonge nimemkuta.
Kidonge hayupo. Kaenda huko vilabuni. Toka ametoka jana usiku mpaka sasa hivi hajarudi.
Ah. Labda nikwambie kitu kimoja, Choma. Wewe hustahili kuishi maisha haya ambayo unaishi. Na sipendezwi kabisa na maisha haya ambayo uliyokubali kuishi. Kwa kifupi Choma, mimi bado sijakata tamaa ya kuhitaji upendo wako. Nakupenda. Nahitaji kuanza safari ya maisha na wewe. Hivyo mimi maisha haya hayanifurahishi kwa kweli. Na labda nikwambie kitu kingine. Mimi nilikuwa nahitaji kama kuna uwezekano tuame hapa, twende mbali pasipo na mtu yeyote kutufikia, tukaishi mimi na wewe tu.
Hivi Mabange, unataka nikujibu kwa kitu gani ili uelewe kuwa kuwa na wewe haiwezekani? Unataka nifanye nini ili ujue kuwa mimi kuwa na wewe kwa sasa haiwezekani? Mbona unashindwa kuwa mwelewa?
Sawa, sina budi kurudisha mpira kwa kipa. Okay, lengo kubwa ama lengo mama la kwanza ni kupigia. By the way, kuna lengo lingine ambalo linaleta. Kuna simu yako kutoka mjini, Mama Popa alinipigia. Kwa kifupi anahitaji kuongea na wewe. Ngoja nimpigie ongee naye hapa. Ila lakini Choma, usinifanyie hivyo, usinikatili mimi mtoto wa mwanamke mwenzako. Usinifanye hivyo. Halo mama. Shikamoo. Ah, mamangu siku mbili hizi bana, unajua nilikuwa nimebana na shughuli shughuli. Eh, nipo naye Choma hapa. Sasa uamini nini mamangu? Eh, nipo naye huyu hapa. Haya, huyu hapa ongea naye. Ongea na mama.
Halo? Halo? Eh, shikamoo. Aya, sawa. Aya, sawa. Aya, kwa.
Wazazi wake walimpa somo, awe na tabia njema, epuke maneno. Nizamu yake kwake kubwa somo, aiepuke tamaa na mrefu mkono.
Vipi, mbona upo kwenye hali hiyo?
Sina shida, wewe nenda.
Choma, unajua unapokuwa unanyong'onyea Choma, mimi moyo wangu unaenda mbio kama vile nakula tambi au kama vile nimepanda mnazi uchi. Choma, jua kwamba unapokuwa upo sawa wewe na mimi pia hivyo hivyo. Kwa kifupi, nakupenda sana Choma. Mapigo yangu ya moyo yameambatana na mapigo yako ya moyo.
Na na na, oh mama, mama, oh na na na.
Sio katika hali kama hii.
Mabange, najua kuwa unanipenda Mabange, lakini mimi kuwa na wewe kwa sasa haiwezekani. Mimi kuwa na wewe nini? Haiwezekani. Naomba uende.
Na na na, oh mama, mama.
Sawa, mimi sina budi.
Ndugu wangu, hivi siku mbili tatu hizi umeona na Choma?
Hapana.
Hilo sasa tatizo. Yaani tangia Choma apate matatizo ya kufiwa na mama yake na nyinyi mkakata kabisa mawasiliano. Kwa nini lakini mimi sijapenda yule bwana hiyo tabia.
Hapana, tulikuwa tuna ratiba kabisa kwenda kumuona. Ila hapo katikati mambo yakaingiliana. Hata hivyo nitaenda kumwambia basi mashoga zangu twende tukamuone.
Basi acha mimi nielekee kwenye mizunguko yangu. Baadaye tutaonana.
Pole sana kwa matatizo yanayokukuta. Hata mimi inaniumiza sana. Ila usikate tamaa. Naamini Mungu yupo, hawezi kukuacha.
Sawa, nimekuelewa dadangu. Pia kwa sasa nimekubaliana na kila kitu ambacho kinanikuta katika maisha yangu, kwa sababu hii inaweza ikawa ni kama kudra ya Mwenyezi Mungu niliyopangiwa. Kwa hiyo kwa sasa liwalo na liwe.
Safi sana. Napenda sana ujasiri wako. Endelea kujiamini. Mimi ninaamini. Yaani ninaamini Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Ni mapito tu yanapita. Sawa mdogo wangu? Usikate tamaa. Endelea kumwomba Mungu mdogo wangu. Umenielewa? Ah, mdogo wangu, acha nikuache nikaendelee na mambo mengine. Mimi nilipita tu mara moja kukupa. Sawa.
Sawa, asante.
Haya mdogo wangu.
Misukosuko kwenye ndoa kuna vituko. Misukosuko kwenye ndoa kuna vituko.
Choma, choma. Unanipenda. Asante. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Honest, tunaendana?
Yeah, kwa nini tusiendane? Kwani mimi nina tofauti gani na wanawake wengine?
Shida sio tofauti. Goliati na Zakayo wanaendana?
Hapana.
Yaani hapo ulipo tu kitomondo.
Lakini tambua vile vile wembamba wa reli treni inapita.
Hizo ni misemo zako za kiha. Wewe mama sikia. Oa wewe, mimi sijai kukupenda na sijai kufikiria kukupenda. Alafu mimi na mke wangu. Wewe kwani hujui mimi na mke wangu?
Najua kama.
Sasa kama unajua kitu gani ambacho kinakutuma mpaka unakuja kunitongoza kama hivyo?
Kwa sababu nakupenda.
Wewe Zakayo. Sitaki mazoea mimi na vitomondo. Sitaki mazoea mimi dadangu na kina Zakayo. Mambo kutaka kunikisi mpaka upande kwenye stuli mimi sitaki. Sitaki uniharibie ukoo. Sikia. Popote pale utakaponiona, nione kama kituo cha polisi. Na sio kituo cha polisi tu. Unikome. Yaani mimi sijui nifanye kama nini yani.
Kwani
Wewe mimi nitakuja nikuzibue wewe. Wewe mimi nitakuja nikuzibue.
Misukosuko kwenye ndoa kuna vituko.
Kwani mtu kumpenda mtu ni kosa jamani? Kwa nini inakuwa hivi? Mtu kumwelezea hisia zako ndio inakuwa kosa?
Kumbe no yeye. Oh, chuma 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 chuma. Oh, kumbe no yeye. Oh, chuma chuma.
Choma, pole kwa majanga yaliyokukuta. Usivunjike moyo, wewe ni mwanamke tena una ujasiri mkubwa. Sawa, naomba upambane, ujiamini kama wewe kweli ni mwanamke. Sawa.
Ndio hivyo, kwa sasa sina namna, pia sitokata tamaa. Nitafanya kadri ya uwezo wangu ili nipate haki yangu.
Rafiki yangu, kati ya hayo yote sitaki akukute kama alomkuta binti yake na Fortuna. Ni maisha tu, hayo yote yatapita rafiki yangu. Naamini wewe ni mtu shupavu na unayejiamini na kujijali pia. Usivunjike moyo, maana sisi tuko pamoja na wewe, tunakupenda sana.
Mimi ni mwanamke jasiri na nitakuwa tayari kwa chochote, sitokata tamaa.
Na sitoweza kufanya kitu kama hicho.
Choma, choma, choma. Choma, choma, choma. Choma, choma, choma.
Ehe! Hivi we mzee, unamtafuta nini mimi? Alafu nimegundua tatizo sio nini, tatizo ni kimo chako. Watu wafupi huwa hamna akili, akili zenu fupi, yaani akili zenu hazifikiri. Hivi wewe wa kutoka hapa kwenda kumwozesha Choma kwa yule mlevi, gentleman kama jana. Tumia akili mzee, mbona una akili wewe? Mwili mkubwa, yaani una akili mbovu kama nyoka kifutu. Tatizo nini mzee?
Hivi wewe umeanza umeacha kuvuta bangi? Sasa umeacha kuvuta bangi na kuuliza?
Sio kuvuta bangi tu. Hadi jina langu lenyewe naitwa Mabange.
Ah. Kumbe hawajakosea kuita Mabange. Kwa taarifa yako, Choma mimi nampenda na nimemwozesha kwa Kidonge kwa makusudi, kwa sababu najua Kidonge hawezi kumhudumia Choma.
Au sio?
Ndio.
Au sio?
Ndio hivyo hivyo.
Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo na Choma unampenda?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi macho yangu na yako ngadu tu ngadu, si ndio? Mzee, sikiza nikwambie. Hii ngoma ya watu wazima huwa inakesha, ya mtoto inaishia asubuhi tu. Sasa sikiza kwa makini. Wewe ni jinga, tena kubwa jinga lisilojielewa. Yaani uache kufuata watu wazima wenzako, unakuja kufuata mtoto mdogo. Yule type yangu mimi. Why my man? Hauna akili ujifikirie mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu, mtoto mdogo yule. Wewe uniwezi kwa chochote. Umesikia? Uniwezi kwa chochote. Sasa ngoja nitakufurahisha.
Heti, heti. Kwa hiyo siku nzima umegoma kuongea na mimi.
Sikia kwa kitu kimoja mwanamke. Naomba unisikize kwa makini kabisa. Kwa hiyo unaona kitendo cha kufanya kakako ni kitendo sahihi, si ndivyo? Na labda nataka nikwambie kitu kimoja. Kama nilivyokuambia, siku zote sikio la mbuzi linasikia iko kwenye chungu. Na nilikwambia kabisa dawa yako inachemka, nimekaribia kukunywesha tu. Na ile kauli ya kwambia mimi mkubwa mwendani, naomba usikize kwa makini. Maana nakwambia kukuacha. Nimechoka na wewe.
Kuniacha tu? Oh. Yaani hapa haachiki mtu. Haachiki mtu kwenye nyumba hii, hatoki mtu, sing'oki. Na kama unategemea kumuingiza mwanamke basi imechuna. Hamna atakayeingia, hamna atakayetoka. Na kama ulikuwa hujui, nina kiumbe chako tumboni. Kwa hiyo sitoki. Unacheka?
Kiumbe? Kiumbe gani unaongelea? Sikia nikwambie, bora kuku alipati mwewe. Ile tutaona kati ya mimi na wewe nani mwanaume humu ndani?
Misukosuko kwenye ndoa kuna vituko.
And fresh sana. Tutaona kama nitatoka.
Misukosuko kwenye ndoa kuna vituko.
Ngoja nikampigie baba.
Mama, kiukweli sijapendezwa na tabia ya Chabu. Ananihitaji mimi kimapenzi. Na sio hivyo tu, ananisumbua sana mama wangu.
Hivi Choma, mbona nivunjie heshima hivyo mama yako? Eh? Hivi Chabu anaweza akakutaka wewe? Kumbuka yule mwanangu ni baba yako. Na amekulea ukiwa bado mtoto mdogo. Mpaka sasa hivi kwani anaweza akakutaka wewe mwanangu?
Mama, mimi ni mtu mzima, pia mimi ni mkubwa. Siwezi nikamsingizia baba yangu hata siku moja. Ni kweli ananisumbua sana. Na kama uniamini, sawa.
Haya.
Ah. Wenyewe majitaga mlamu, uongo. Omboi. Samani lakini au sio? Kuna nilichokuitia, alafu kuna kitu kingine kimeingia baada ya kukuitia. Kofia yangu umeitoa wapi? Maisha ya kweli yani. Kofia yangu umeitoa wapi? Kofia muuni, afu unavaa wewe shombe shombe, si mtoto wa nini, si pisikali, si nini. Kofia yangu umeitoa wapi?
Wadadi. Sikia kwa kitu kimoja. Sawa.
Kiachana na ule bwana shemeji hapa inatakiwa tuongee kishikaji. Sikia nikwambie kitu mwanangu.
Wewe.
Lengo la madhumuni la kuja hapa.
Sitaki lengo, sitaki mjengo, sitaki sasampa, sitaki papampa. Nataka nikuulize kitu unijibu kutokana na swali langu. Swali ni kwamba kofia yangu umeitoa wapi?
Choma, choma, choma. Choma,